Msanii wa Bongo Movie namzungumzia Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania 2006 amesema ikitokea amefariki basi akazikwe huko Zanzibar karibu na kaburi la baba yake mzazi Mzee Abraham Sepetu. Ikumbuke kuwa siku tatu zilizopita mlimbwende huyo amezimia mara nne kwa nyakati tofauti kutokana na tatizo la kupungua uzito sana. Watu wengi wamejiuliza kwa nini Wema ameamua kutamka kauli hiyo katika kipindi hiki kigumu anachopitia kwa sasa kutokana na kupunguza utumbo, lengo adhibiti unene uliokuwa unamkabili, na mwisho wa siku baada ya kuwa solution imekuwa tatizo. Hebu kwanza tuelewe historia ya Wema Sepetu kwa ufupi. Wema Sepetu amezaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1988 huku akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne wa Mzee Sepetu, na watoto wote wakiwa ni wa jinsia ya kike. Miaka mitano nyuma kabla ya mwaka 2006, Wema alikuwa msichana wa kawaida sana na ndoto yake kubwa alikuwa anataka kuwa air hostess, na hakuwahi kufikiria kuingia kwenye ulimwengu wa uigizaji kabisa. Miongoni mwa mastaa wakati huo ambao Wema alikuwa anawazimia kinomanoma ni Lacey pamoja na Kelly, ila hakutamani wala kufikiria kuwa star hata siku moja. Marehemu baba yake alikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yake kutokana na ukweli kwamba yeye ndiye alikuwa ni chachu ya mafanikio ya Wema mpaka kutoa taji la Miss Tanzania 2006. Hata hivyo, ushindi wa Wema Sepetu ulitokana na mwanadada Mange Kimambi wakati huo kutokana na nafasi aliyokuwa nayo ya ujaji. Baada ya miaka kwenda, Mange Kimambi aliamua kuvujisha siri ya ushindi wa Wema Sepetu kuwa alimwambia Wema majibu kabla ya siku ya tukio la na kupelekea Wema kumshinda mpinzani wake mkubwa Jokate Mwegelo. Hata hivyo, Wema Sepetu baada ya kushinda hilo shindano, miaka ilivyozidi kwenda, alifanikiwa kuwa na mahusiano wa kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, ambapo walitembea naye katika tour mbalimbali za kimuziki. Mfano tu mzuri katika mashindano ya Beti ambapo tuzo za Beti ambapo Diamond haliweza kutoa hiyo mashindano hayo, lakini pia alifanikiwa kuwa na uhusiano na Idris Sultan ambapo walifanikiwa kupata ujauzito, yani Wema alifanikiwa kupata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya Wema ujauzito ukawa umetoka. Lakini baada ya kutokea tukio kama hilo, miaka ilivyozidi kwenda, 2013 Wema alipata pigo kubwa sana. Hii ni baada ya kuondokewa na baba yake mzazi. Tarehe 27 Oktoba mwaka 2013, msanii kutoka Bongo Movie namzungumzia Wema Sepetu alipatwa na pigo zito la kumpoteza baba yake mzazi Mzee Sepetu, na hivi ndivyo habari ilivyoripotiwa. Taarifa kutoka Ikulu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kutangazia umma msiba wa balozi mstaafu Mheshimiwa Isaac Abraham Sepetu. Mzee Sepetu ambaye ni baba mzazi wa Wema Sepetu, kwa muda wa miezi kadhaa sasa amekuwa akiugua na kusumbuliwa na maradhi ya kiharusi. Mzee Sepetu alikuwa pia akisumbuliwa na kisukari. Amefariki leo jijini Dar es Salaam na mipango ya mazishi inafanyika nyumbani kwa marehemu maeneo ya Sinza Mall jijini Dar es Salaam. Balozi Sepetu aliwahi kuwa naibu waziri wa mambo ya nchi za nje mnamo miaka ya 70 wakati wa utawala wa awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vile vile aliwahi kuwa balozi nchini Urusi tangu mwaka 1982 wakati wa utawala huo huo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia Machi 27 mwaka huu, Balozi Sepetu aliteuliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi ya Zanzibar ZIPA.
Kama utakuwa umeelewa kuwa chanzo cha Wema kutamka hiyo kauli ni kutokana na kukata tamaa kulingana na hali inayomkabili kwa sasa na namna
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.
Upendo wa marehemu babake mzazi. Jambo muhimu tunalopaswa kufanya sisi ni kuwaomba watu wa karibu wa Wema Sepetu kukaa naye karibu na kumfariji. Sisi Skendo TV tunakuomba Wema Sepetu usikate tamaa, mtegemee Mwenyezi Mungu kwani ndiyo jibu la maisha yako. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunakuomba usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.